Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, ikiwa siku ya leo ni siku ya Alhamis tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2025, basi fahamu siku ya leo tutakwenda kutazama draw ya hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Tunakwenda kuitazama draw hii kwa sababu kunako kombe la shirikisho barani Afrika kwa ukanda wa Afrika Mashariki na nchi ya Tanzania tunawakilishwa na klabu moja pekee ambayo ni Simba Sports Club, ambapo Simba waliweza kuqualify na kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Yanga tunashuhudia wao walishiriki hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuishia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo siku ya leo kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF litakwenda kuchezesha draw kwa ajili ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kwenda kuitazama draw, ngoja tutazame vile vilabu 8 ambavyo vimeweza kuqualify hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika na vilabu 8 ambavyo vimeweza kuqualify robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa vilabu 8 ambavyo vimeweza kuqualify kwenda robo fainali michuano mikubwa kombe la klabu bingwa barani Afrika, kuna Al Hilal Soccer Club kutokea nchini Sudani, kuna AS FAR Rabat kutokea nchini Morocco, kuna Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini, kuna Esperance Tunis kutokea nchini Tunisia. Klabu ya tano ni MC Alger kutokea nchini Algeria, kuna Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, kuna Al Ahly Football Club kutokea nchini Misri na Pyramids Football Club kutokea nchini Misri. Kwa hivyo ndivyo vilabu 8 ambavyo moja kwa moja vimeweza kutinga hatua robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kunako kombe la shirikisho barani Afrika vilabu 8 ambavyo vimeweza kuqualify ni kuna klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, kuna RS Berkane kutokea nchini Morocco, kuna SM Alger kutokea nchini Algeria, Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri, CS Constantine kutokea nchini Algeria, Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, kuna ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast na Al Masry Soccer Club kutokea nchini Misri. Hivyo ndivyo vilabu 8 ambavyo vimeweza kuqualify kwenda robo finali. Kwa hiyo fahamu draw ambayo inatarajiwa kuchezeshwa siku ya leo itakwenda kuchezeshwa majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na draw hii inatarajiwa kuchezeshwa katika nchi ya Qatar katika mji wa Doha, na tunashuhudia mwakilishi wa Simba ambaye amekwenda kutazama draw hii ni CEO wa klabu ya soka Simba Zubeda, sambamba na meneja ya habari wa klabu ya soka Simba na mawasiliano, hapa tukienda kumwongelea Ahmed Ali, ndio wakilishi ambao moja kwa moja wameweza kusogea pale Qatar kwa ajili ya kwenda kutazama draw hii ili kuweza kumfahamu mpinzani ambaye Simba atakwenda kukutana naye katika hatua ya robo finali. Fahamu Simba Sports Club kwa sababu yeye alimaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi A, basi mpinzani wake Simba anaweza kuwa Stellenbosch Football Club kutokea Afrika Kusini ambaye alimaliza katika nafasi ya pili pale katika kundi B, ama ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast ambaye alimaliza nafasi ya pili katika kundi C, au Al Masry Soccer Club kutokea nchini Misri ambaye alimaliza katika nafasi ya pili katika kundi D. Kwa hiyo hao ndio wapinzani watatu ambapo mmojawapo atakuwa mpinzani wa Simba katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wana Simba wengi wanatamani kufahamu, je, ni nani ambaye atakwenda kuangukia kwa Simba siku ya leo? Je, ni Stellenbosch, ASEC Mimosas ama Al Masry? Sasa kama mdau wetu, wewe pia unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako wewe, je, kati ya Stellenbosch, ASEC Mimosas ama Al Masry siku ya leo pale Doha Katari, unatamani kuiona klabu ya soka ya Simba ikipangiwa klabu gani? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.